Ya vigogo, maduka, manini, mafremu, majumba, magari, bana, masheri. Huo mdu unaenda kuhangaika kuvunja vunja maji huko, na wakati wewe mwenyewe unaandamana utahitaji, utapata kiu, utataka maji. Alafu mkisha komboa nchi, si mtarudi nyumbani, mtahitaji maji. Yaani maji achaneni nayo, mfumo ya maji yote nyinyi achaneni nayo. Tembeeni na moto. Tumesema moto. Sasa kama moto tena unataka kuyachanganya moto na maji. Moto. Asante.
Freedom subiri. Sam karibu. Sam karibu. Sam.
Jamani, naomba kufafanua, sijasema kwamba maji tudili nayo. Nimesema wanaweza wakaweka ulinzi kwenye transformer, kwenye sheli. Watanzania wengi watu wanaogopa. Nikasema hata mita za maji tukikata, ukikata mita ya maji ile nyuma ya mita, maji yatakuwa yanatoka free, maji hayataweza kufunga maji, maji yatatoka free kila mahali.
Unaogopa ni wewe. Hebu teremka hapo. Teremka hapo. We New World teremka hapo. Watanzania sio waoga tena. Tengua hiyo kauli. Tunadili na moto bana. Hivi wewe usikii? Tunataka mchome. Tunataka mchome hayo matransformer, tunataka mchome hayo masheri, mchome hayo manyumba. Maji ya nini? Unahangaika na maji ya nini? Fanyeni taharuki tarehe 28 usiku. Msipande hapa kutuambia Watanzania ni waoga. Tumekataa kuitwa waoga. Asanteni.
Yeah, of course penyewe maana maji, yani maji tutajua kwamba utaji wa maji upo baada ya shughuli yote kuisha. Kwa hiyo maji kwa muda huo hayana nafasi aina yoyote. Lakini pia maji kwa asilimia kubwa utawagusa wanyonge ambao ndio sisi wenyewe tunaenda kule kule walipo wao wenyewe, kule kule walipo wao wenyewe. Ndio tumeelewana.
Jamani, wanatakiwa kuelewa tuna taharuki.
Wakuongea.
Wanatakiwa kuelewa tunachotaka ni taharuki za moto. Tumesema nchi tunaichukua kwa njia ya moto tu, maana hatuna bunduki, hatuna vitu vingine. Kitu cha kwanza tunachohitaji ni usiku wa manane, taharuki. Mambo ya kukatakata vitu vya vitusaidii. We tafuta chaka pale lichome moto, tafuta kitu unaweza leta taharuki, hilo litarfoma linaleta mataharuki. We tafuta kitu kinaleta taharuki cha moto. Ndio maana tukasema hivi, watu ambao wameshajiandaa na petroli, hiyo ni kazi kubwa ya taharuki jamani, si mambo ya kwenda kupiga mawe. Sisi hatutaki kupiga mawe, sijui serikali, sijui umeenda pale una ofisi unairushia mawe ya nini, inavunjika? Ni ya kuchoma moto.
Jamaa, kijana, ya kitu chako tulia huku ndani.
Tunataka taharuki za moto usiku wa tarehe 28.
Sawa. Tulia hapa, upepo feni hiyo hapo. Kama unataka upepo, upepo huo hapo. Sawa. Kwa sababu wewe usielewi dakika mbili utashangaa umeenda kubajaji.
Naomba utashi zima maiki.
Mimi kuna bajaji kule.
Mtakuja kupanda hapa, mko kitandani, mtapelekeana miti tuwasikie hapa.
Ile sinakataza ile kwenda kule kuacha.
Mtakuja kupelekeana miti tunawasikiliza hapa. Kwa boki ilitokeaga hiyo. Watu walipelekeana miti live.
Mama mtoto wako unasema ni ngapi ngapi? 35.
Jamani, tumeshaongea mambo ya taharuki. Taharuki means moto, maana yake ni moto jamani.
Bado kuna masuala niko naufanya hapa mjini, namaliza tu nakuja.
Au Dakwini.
Yeah, sema.
Au utakuwa watu hawaelewi nini maana ya taharuki. Jamani, taharuki ni vurugu, yani ni vurugu ya ghafla. Si unaelewa? Yaani vurugu ya ghafla, hakuna kupoa.
Ambapo unajua unaweza jirani akaamka asilale usiku wa tarehe 28. Hizo ni taharuki jamani.
Yaani vurugu ya ghafla.
Yeah, taharuki. Na taharuki nyingi zitapatikana na moto. Yeah. Hizo pa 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 watu wamechoma, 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 wamechoma.
Jamani, wakumbusheni watu wa Mwanza waliamshe dude.
Hizo ni taharuki za maana sana.
Wakumbusheni watu wa Mwanza waliamshe dude sasa hivi. Waliamshe dude kuanzia leo.
Hata nilikuwa nasema wanaume wako wapi? Lazima mtume salamu Ikulu. Na lazima leo mtume salamu.
Mwanza, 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 yote watu wa Mwanza mliopo leo, huyo mama mko naye.
Kwanza leo lazima mtume salamu.
Amsheni dude.
Gwajima yuko na sisi, jeshi liko na sisi, polisi wengine wako na sisi. Tumeni hata leo salamu.
Chomeni masheli.
Jamani wanaume, hebu tumeni salamu kwa Samuya. Mtumieni kwanza salamu. Aelewe kwamba tarehe 28 ni moto, tarehe 29 najua atakuwa yupo.
Takiwa akimbie kabisa. Watu wa Mwanza kinukisheni huyo aingie kabisa Uganda, toke nchini kwetu kabisa.
Watu wa Mwanza wakinukishe.
Wakianzishe faster tu sasa hivi, waanze kuchoma masheri, wachome hata kila kinachoonekana, mabango yake wayapige moto, hakuna kuogopa, kwa sababu kesho sisi tunaliamsha dude, hakuna kurudi nyuma. Watu wa Mwanza msilale, watu wa Mwanza msilale na msituangushe. Pigeni matukio ya maana kuanzia sasa hivi. Watu wa Mwanza pigeni matukio ya Mwanza.
Jamani, watu wanasema sijui wajue wafanye nini. Jamani, watu wanajiuliza jamani, eti sijui tukutane wapi. Acheni kuuliza watu, unataka kuwateka.
Huyo ni wajinga, achana nao.
Kuwateka watu. Nauliza watu tupatane wapi, tutokee wapi?
Mjibu huyo, achana naye huyo. Wewe kama hajui mpaka kwamba nini kinachoendelea mpaka sasa hivi, achana naye huyo CCM, asikusumbue akili.
Achana naye, huyo ni taira. Kama unabishana na mpumbavu.
Hizo ng'ombe zisizoelewa. Kuna wengine wanapanda hapa, tunawaambia zimeni maiki. Kuna watu walipelekeana miti kwa boke. Tuko live hivi hivi tunajadili vitu vya msingi, mtu kapanda kaacha maiki. Dakika za mwisho sijui sasa tuanze kushangilia hapa. Aise ni hivi watu mlioko Mwanza, kinukisheni. Kinukisheni, yani vijana wa Mwanza sio
Jamani, mmeshajiandaa? Jamani, mmeshajiandaa? Wanaume mko wapi jamani? Mnatakiwa leo mwanze kutuma salamu.
wanaume tu.
Jamani, Gwajima ametuma salamu jana.
Sio unasikia Queen, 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 hii show si ya wanaume tu.
Najua Samu hajalala jana, labda amelala na konyagi.
Hii show ni ya wananchi wote. Tena nyinyi wanawake ndio mnatakiwa muwe mstari wa mbele.
Ndio baba.
Nyinyi unajua nyinyi hambuguziwi sana kuliko sisi. Nyinyi mnaangaliwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Haki za Binadamu kuliko sisi wanaume.
Jamani, Tanzania, Tanzania baba, tupo nyuma.
Nyinyi
Sisi wanawake tupo nyuma yenu jamani.
kuweni mbele, kuweni na mbele.
Tunaomba salamu leo, salamu ya dunia. Tunaomba
Yaani hivi,
Kweli wanawake
mwatukilishe tu
wanawake,
mnatakiwa muwe mbele,
mashujaa
sikiliza Queen,
wanaume tuwe
tutoke
sikiliza Queen,
nyuma yenu. Wanawake kuweni mbele,
leo, tutoe salamu,
sikiliza Queen, Queen,
wanawake hamguswi,
ingependeza zaidi.
wanawake sikilizeni, wanawake wanatakiwa wakae mbele ili kwa sababu yule ni mwanamke, ili wajue
wanawake hamguswi, wanawake tangulieni, wanaume tuko nyuma yenu.
Tunaomba mtume salamu leo.
wanawake pia wamemkataa.
Tumeni salamu Ikulu leo, tumeni salamu duniani ya kwamba mnakuja kama nyuki.
Ngoja nikwambie, we Queen, Queen, we Queen,
Watumie, tutume salamu leo bana. Leo kwanza tutume salamu, tuko kama nyuki, ni sauti za wananchi, si sauti
Queen, nisikilize, wanawake wanatakiwa wakae.
Basi tupate utaratibu.
ya mtu mmoja mmoja. Leo lazima tutume salamu.
Queen, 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 tunaomba Queen, tunakupa muda uzungumze mpaka umalize, alafu mwingine afuatie.
Queen, tusikilize, wanawake wanatakiwa wawe mstari wa mbele ili kila mmoja, yaani dunia nzima itambue kwamba wanawake wa Tanzania wamemkataa yule mama. Wanawake tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kabisa, yaani aonekane kabisa hatakiwi wala hatakiwi hata kusogea kwenye anga zetu, apite hivi na mia kumbafu zake. Tuletea ujinga ujinga hapa, anahonga kila mahali, anahonga anahonga, anahonga nini? Matako yake kwa hela zipi za hizo zinakuja kutuchukua kwetu? Na tofauti gani anamuibia bwana wake mzee Amiri, alafu anakuja tena anamrudishia mfuko huo, anatoa mfuko huo. Asituletee ujinga wake bwana, achape hapa, tumemkataa. Sahizi Makonda anapita huku kila mahali, kila mahali, kila mtu ana habari zake, kila hamna mtu hata ana habari na yeye. Yeye apeleke mavi huko. Mwingine endelee.
Freedom, endelea, freedom fighter.
Asante ndugu zangu wa Mwanza, kiwasheni huko, kiwasheni. Sisi hapa Dar es Salaam
Freedom, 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 Freedom Fighter, subiri kidogo.
kiwasheni.
Huu Samu, okay, poa. Washamtoa.
Huyu ni malaya, alienda mara ya kwanza amerudi hapa, akiona kitu na
Halo, mnanisikia?
Muendelee, Freedom, endelea, Freedom, endelea, endelea Freedom.
Okay, asante. Ndugu zangu wa Mwanza, kiamsheni huko. Ndugu zangu wa Mwanza, Tabora, wapi, Shinyanga, huko kote, kiamsheni kinuke kabisa kabisa. Alafu yoyote yule anayejihusisha na masuala ya uchaguzi tunatakiwa tumtie hasara, yaani hasara kweli kweli, hata kama hatakufa lakini aishi maisha ya kilio maisha yake yote, ajue ya kwamba watu tumeamua. Yaani hili hapo ni jambo la msingi sana. Hawa watu wanatakiwa kutiwa hasara, yaani yoyote yule anayejihusisha na uchaguzi anatakiwa aipate hasara kubwa mno, yaani maisha yake yote awe ni mtu wa kulia tu kabisa, ajue kwamba watu tulimaanisha. Maana sasa hivi wanajua kwamba vijana tunachukua mtandaoni tu. Hao watu ndugu zangu tunatakiwa tuwafinye, yani tuwafinye kabisa. Yaani kwa natamani hata daa ianze hata leo. Yaani nina moto wa ajabu sana. Nina moto wa ajabu sana. Kanda ya Ziwa ndugu zangu, Heche yuko wamemkamata, wamemfunga kule, ni mtetezi wa haki. Unaona eh? Heche alikuwa anapambania wanyonge, Heche alikuwa anapambania maskini, Heche alikuwa anaipambania Tanzania. Hilo lazima mlijue. Mnatakiwa kulijua lingine kwamba Magufuli amekufa kwa sababu ya uzalendo wa nchi hii. Kwa hiyo Mwanza, kanda ya Ziwa huko kote, hatuna cha kupoteza ndugu zangu. Lianzisheni na sisi huku tunalikoroga, yani mwanzo mwisho. Kimesha umama, kimeumana. Hakuna kusema sijui nini tuanze kuongea sauti sijui za kufanya. Msiniangushe muda huu. Kiwasheni, tia moto kila mahali panapowezekana. Tia moto, usiulize kwamba unatokaje. Hapo hapo ulipoangalia sehemu yoyote inayohusiana na habari za CCM, habari za serikali zinazokaa kijingi, tia moto majengo yote, tia moto. Yani sehemu za kuacha ni sehemu za ibada, ni sehemu za ibada na hospitali tu. Hizi zingine ndugu zangu ni pesa zetu, kodi tutajenga baadaye. Hii Tanzania tutaijenga upya. Tia moto kila mahali panapostahili kutia moto, tia moto. Usitaki kuleta huruma, sijui huyu ni ndugu yangu.
Freedom, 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 freedom. Waambie wasiache kanisa la Mwamposa, waambie wasiache kanisa la Masanja. Hizo ibada mbili, hayo masehemu mawili ya ibada hayo, moto.
Yaani isho ya Mwanza leo nilikuwa natamani ingekuwa hapa Dar es Salaam ndugu zangu. Nilikuwa naitamani sana hiyo show ya Mwanza ingekuwa hapa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa Kenya, nilikuwa kwa sababu haya mambo kiasi, yani alafu leo watu wanasema kwamba sisi tumekosa kazi. Mimi nilikuwa Kenya nafanya kazi, lakini nimerudi kwa sababu ya uzalendo wa taifa langu. Leo hii unaniambiaje mimi nimekosa kazi? Wewe ndio umekosa kazi. Sasa hivi sio habari za kuambiana umekosa kazi. Sasa hivi ni kwenda kulikomboa taifa. Mwanza ndugu zangu, msiniangushe ndugu zangu Wasukuma, watani zangu kule, msiniangushe. Kama kuna Singida wapi huko, unganeni hizo sehemu. Dodoma wapi, kiwasheni. Sisi Dar es Salaam sasa hivi tunalikoroga. Hizo show za Mwanza tunazitamani sana ndugu yangu. Yaani hiyo show ya Mwanza ningekuwepo kule, hiyo wangeniua mapema. Mtu wa kwanza wa kufa alikuwa ni mimi, nawaambieni.
Imefanyaje? Sijasikia mwanzo, sijasikia imefanyaje?
Kwa hiyo ndugu zangu, Mwanza, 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 jueni kabisa Kamanda Heche amefungwa kule, yuko mahabusu, sijui ni mahabusu, sijui ni magereza, kwa sababu ya kutetea wanyonge. Sasa Mwanza mnaniangushaje? Mbona tuna makamanda kabisa. Mwanza sio wala chipsi, Mwanza ni ugali tunajua na mihogo, nguvu za kutosha. Anzeni taharuki sasa hivi, piga moto Mwanza, piga moto. Yaani hapa ninahamasisha Mwanza, piga moto, moto utembee. Moto utembee. Yaani mimi ningekuwa na uwezo hata kusafiri leo nikaenda Mwanza nikafika leo leo ningelianzisha. Ila ndugu zangu na sisi wenyewe tunaisubiri show yetu hapa Dar es Salaam, tunaisubiri show yetu. Kwa hiyo leo fanyeni kweli Mwanza, leo mkituangusha, kwa kweli ndugu zangu sisi tutawashangaa sana. Tutawashangaa sana watu wa Mwanza. Haiwezekani. Dar es Salaam ndio inayozaliwa kwamba wanaume wanakula chips. Alafu sasa Mwanza kila siku umesema kwamba watu wa Dar tunakula chips. Leo sasa ndo tunataka tuwaone sasa kwenye hiyo show ya leo, tunataka tuwaone. Ili sisi huku Dar tukikoroge, na sisi tumekataa kuitwa wala chips. Uzuri mimi sio mzaliwa wa Dar, mimi ni wa mkoani, lakini nimeamua kupaki hapa Dar es Salaam. Nina jambo langu muhimu. Nimeshajikoki, nina zana zote. Yaani mimi kama kupungukiwa ni vitu vidogo vidogo tu, ila zana za uhakika ninazo. Na Mungu anisaidia nitie nguvu. Ndugu zangu, naongea nikiwa na machungu kabisa kabisa. Nikiangalia ndugu zetu wametekwa, wamekufa, wanakufa wengine mtu anaenda kuwekwa kwenye mifuko. Huo ni unyama mkubwa. Hawa watu hawastahili huruma hata kidogo. Hawa watu hatutakiwi yani kuwaonea huruma. Choma moto makina Masanja, choma moto kila mahali panapowezekana. Moto utembee ndugu zangu. Huu moto ndio utatuletea ukombozi kwenye taifa letu. Msifikiri kwamba maandamano ya amani, kujichekea chekea, kuimbaimba barabarani na mabango ndio itatusaidia. Ni moto tu ndo kitakachotusaidia. Hawa mbwa wanatoka madarakani kwa moto, hawatolewi na nyimbo wala nini. Ni moto tu ndugu zangu. Mwanza lianzisheni, likorogeni. Mbona mnataka tuongee mpaka tuanze kulia? Haya, na mwingine aendelee ndugu zangu.
Unity Soldier, Unity Soldier, karibu. Unity Soldier, Shuka, huyo mtu hayupo hapa. Unity Soja. Mi nikimshusha na mblock jamani, kwa hiyo atafute tu namna nyingine. Lion of Africa.
Ambao wanapanda hapa juu mshachangia, shukeni chini na wengine walioko chini wapande juu wachangie. Mimi mtu akikaa juu muda wote anaingilia mada ya mwenzie, taharuki taharuki, na mshusha na kutia block. Kwa sababu haiwezekani mtu anaongea mada ya muhimu kwamba tunaenda kushambulia hivi, we muda wote ni taharuki taharuki na kushusha. Niko chini hapa naangalia tu. Alafu kwa niende moja kwa moja kwenye point. I say, kama mpaka sasa hivi bado hujanunua kisu utakuwa unatukosea mno. Kama mpaka sasa hivi hauna panga utakuwa unatukosea mno. Kama mpaka sasa hivi hauna simu utakuwa unatukosea.
Hapa sinasikika?
Kama hauna maski mpaka sasa hivi hauna rungu au hauna pipe ya chuma utakuwa umetukosea sana. Tumeshaongea sana haya mambo. Kama mpaka sasa hivi hujanunua misumari wewe utakuwa unatukosea. Nunua petroli, nunua diesel, nunua oil. Tumeshasema, tunarudia kila siku. Kama mtu mpaka sasa hivi hajui namna ya kutengeneza Molotov cocktail hapo chini, uliza hapa juu, watu tuendelee kukuelezea. Kama mpaka sasa hivi hujajua una zoni yako unamkabili nani, we sema tu mimi niko da, watu tuanze kukupa mifumo kwamba tunapiga sehemu fulani, tunapiga sehemu fulani. Tumeshakubaliana jamani, tunapiga wapi na wapi. Nashangaa watu kila siku wanauliza. Endeleeni, mimi niko naangalia hapa.
Mbona huyu huyu? Ah, yani mtu anaweza toka amechukua picha yake. Sasa mbona huyu yupo huyu?
Wewe Avie, Avie,
Yaani wale ndio mzigo alionao
Kama umetembeza moto si kitu gani? Mijengo ya GSM.
aweza kapata simu yule, unajua moyo yupo porini, ndio maana kutana na
Kwa nini?
wale walikuja kuna nili kusajili mananili kaunti kwenye kusajili pale lazima utapata, lakini pro anatoka.
Shusha ambao hawataki kuzima maiki.
Jerry, tulia na washusha wote. Jerry, si JM Jerry, karibu.
Zimeni maiki, mnasumbua bana. Kama mtu azime mic sasa hivi na block.
Black Beauty ndo hapo ndo ufanye Black Beauty, Black Beauty, inuka uangaze, endelea. Kisha block hiyo beauty.
Jamani, mimi nashukuru.
Inuka uangaze, endelea.
Habari zenu jamani. Maana kuanzia asubuhi naona mtandao ni kwamba unasumbua. Yaani live kuanzia nilipotoka asubuhi mpaka sasa hizi ndio nimekuja kuipata.
Kwanza huyu Black Beauty azime mic yake hiyo.
Maana
Nimemblock lakini hapo alipo. Labda na mwingine tena mblock.
aha, jamani sasa hivi tulivyo hivi tusipoteze lengo letu kwa sababu ya mtandao. Mtandao unasumbua sana na nahisi kama watu wanaamua kuzima mitandao kwa mtu mmoja mmoja, sijui ni vipi, nashindwa kuelewa. Yaani ni kwamba unakuwa na simu yako lakini nahisi kama watu wanaamua kuzima mitandao kwa mtu mmoja.
Sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, tulipofikia ni pazuri na tulichobakiza ni kitu kutenda sasa. Tufanye kama tulivyokuwa tunalenga kufanya. Kila mmoja afanye kwa ukubwa anaoweza.